Wamelazimika kuongeza nauli kwa asilimia 100 kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Hata hivyo, wahudumu hao wametofautiana na kauli ya muungano wa wahudumu wa matatu kufuatia kuongezeka kwa nauli kwa asilimia 20, wakidai kuwa haiwezi kuyatosheleza mahitaji yao. Cheptoo Boit na taarifa hiyo.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wametofautiana na kauli ya muungano wa wahudumu wa matatu kuongeza nauli kwa asilimia 20 kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, wakisema kupanda kwa mafuta kutawalazimisha kuongeza hadi asilimia 100.
Mafuta kabla haijaongezewa tulikuwa tunabakisha 1800. Siku hizi unapiga hesabu unaona gari inaweka 1300, na ukihesabu hiyo 1300 utoanise barua ya kanjo, utoanise insurance, utoanise hizi mabarua yote inahitajika kwa gari ya matatu, unakuta hiyo gari ni kazi ya bure.
Ile mbili ulikuwa unabeba na abiria, ulikuwa unabeba abiria nayo, ndio tu analazimishwa ubebe nao. Sawa, kama ulikuwa unabeba abiria kitu 400, ukimwambia 500 anaona ni ngumu sana. Yeye mshahara wake haujaongezwa, sisi tumeongezewa mafuta.
Wahudumu hao wamedai kuwa asilimia hiyo haiwezi kuyatosheleza mahitaji yao, haya yakijumuisha mikopo ya magari yao na kuboresha huduma za magari hayo.
Kuna plan ya vile fare inaweza panda, hata ingekuwa imepanda isipokuwa ni vile sako siko mingi huko, sababu kuna sako kama ine.
Unaona sasa hivi venye kungumu, maisha ni mangumu. Sasa inabidi ujikaze ulipe hiyo fare, hata unaweza baki bila, hata ukose kula chakula.
Wakenya sasa watahitajika kugharamika zaidi, suala ambalo wamesema linawaumiza ikizingatiwa shule zinakaribia kufunguliwa.
Naishi Kiambu, fare imezidi kidogo, lakini tunang'ang'ana na hali yetu. Kwenda ni 100, kurudi ni 150.
Saizi nauli imepanda sana. Saizi kutoka hapa mpaka Kisumu ama Busia tunalipa 1200 na kitambo ilikuwa shilingi 800. Sasa tungeomba serikali iweze kuangalia pande yetu.
Suala la usafiri kwa Wakenya wengi limeonekana kuwa si la maana bali la wanaojiweza katika jamii, huku wengi wakilazimika kusherehekea sikukuu ya Pasaka mjini. Cheptoo Boit, TV47, Nairobi.